Afrika, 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 tutapona. Afrika, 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 tutashinda.
Naam, karibu kabisa katika kipindi Africa Challenge. Na juma lililopita tuliangazia suala zima la ugonjwa wa saratani na tukaangazia pakubwa mzigo unaoandamana na kuuguza saratani, hali ngumu jamii inayopitia kupoteza ajira na jinsi wanaouguza walio na saratani na jinsi ambazo waliouguza wagonjwa wa saratani walivyochoka, na pia tukafahamu kuhusu jinsi ya kukabiliana na saratani kwa kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara. Karibu katika awamu ya pili ya kipindi Africa Challenge, kipindi cha Transworld Radio Kenya. Tuelimishane, tujuzane na tuimarishe Afrika ya leo. Hii leo tunaangazia HPV, Human Papilloma Virus, virusi vinavyosababisha saratani. Na tutajifunza HPV ni nini, nini huisababisha, nini kinachofanyika sasa katika jamii, ili tuweze kujuzwa na wataalam umuhimu wa chanjo dhidi ya HPV ni nini na inapewa kina nani. Na pia tutafahamu serikali zetu za Afrika Mashariki na Kati zimeweka mikakati gani kukabiliana na saratani, ikizingatiwa kuwa kuna chanjo ya HPV.
Kumbuka kujiunga na mazungumzo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii at SifaFMKenya, ikiwemo kule TikTok Sifa FM Kenya, na vile vile tufuate, tuko live kwenye YouTube page yetu ya Sifa FM Kenya, na tunasema hashtag Cancer Realities.
Cancer Realities. Hii ni awamu ya pili ya kipindi cha Africa Challenge, kipindi cha Transworld Radio Kenya. Mie naitwa Lina Mwamachi.
Nami ni Emmanuel Mwakori. Muda ni wako sasa, mpenzi msikilizaji wa kwetu, kwamba kwa dakika 2-3 hivi endelea kutuambia unatusikiliza ukiwa sehemu gani, ukiwa wewe uko maeneo yale ya Marsabit, ukiwa uko maeneo ya Kakuma, ukiwa uko maeneo ya Lamu, ukiwa Kajiado, ukiwa Taita Taveta, ukiwa pembe zetu hapa za Kenya jamani, ama ukiwa hata nje ya nchi. Ongea nasi, zungumza nasi jamani, utuambie, utueleze unatusikiza ukiwa wapi, utuambie, utueleze jamani, wewe unatusikiliza ukiwa wapi? Tuambie, tueleze nasi, tuko hapa tu kwa ajili yako siku hii yote nzima, kwa muda huu tulio nao hapa, na maoni yako kuhusu swala zima la HPV. Mashabiki, nambari ni 0113 ya kupiga simu, 770266, SMS 0113 719 439.
Hello. Sifa, hello.
Yes.
Yes, Sifa.
Hujambo?
Hey.
Mtumishi wa Mungu Pastor Cheruiyot.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kajiado tumeamka vizuri, jua limeangaza, japokuwa matope hata kutoka nje ni kazi.
Yes. Ala.
Tunamfurahia Mungu maana yamefanyika kwa utukufu wake.
Mnapata Africa Challenge kwa njia iliyo salama tena zaidi.
Kabisa.
Asante mtumishi.
Wacha tuwatakia mema wote watumishi wa Sifa na mashabiki wote mahali popote wanaposikia sauti yangu.
Yes.
Nawatakia baraka za Mungu Baba ziandamane nao mchana kutwa.
Amina.
Amina.
Amina Baba.
Haya.
Shukran sana.
Shukrani sana. Huyo ni Pastor Cheruiyot, all the way kutoka maeneo yale ya Kajiado County. Wewe unatusikiliza ukiwa wapi? Msikilizaji wa kwetu, nambari ni ile ile 0113770266, ujumbe mfupi 0113719439.
Hello, Sifa FM.
Hello.
Karibu sana.
Ye, huyu ni mchungaji Ngovi kutoka maeneo ya Makueni County, mahali panaitwa Kibwezi.
Ehe. Mhm.
Kumepambatuka vizuri, lakini kwa saa hii siko kwa nyumba, lakini niko maeneo yanaitwa Nyayo, ambapo ndipo kanisa ile ninahudumu iko,
Mm. Mhm.
na tena nawapata vizuri kabisa.
Shukran sana mchungaji.
Mbarikiwe, mwana mchana mwema eh?
Asante sana. Nawe pia barikiwa zaidi.
Hata wewe.
Naam.
Asante mwenzangu Lina.
Yes.
Hapa kwenye ujumbe mfupi naona huyu anasema ni Ann kutoka Makueni, anatupata loud and clear. Kuna Holiness kutoka Zongwani, alafu kuna huyu jamani Angela anatoka maeneo yale ya Mgeno City. Yes.
Na bila shaka siku ya leo pia tumejaliwa kuwa na wageni ndani ya studio ambao ni oncologist nurses, na bila shaka tutakuwa tunaandamana na wao hadi tamati mwa kipindi. Bila shaka tutakuwa tunajua mengi kuhusu HPV. Lakini kwa sasa tupate kusikiliza makala fupi kutoka Sifa FM Voi, kaunti ya Taita Taveta. Utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na Chuo Kikuu cha Kenyatta unaonyesha eneo la Pwani, hususan kaunti ya Kilifi, limerekodi visa vingi vya HPV kwa asilimia 48.7 miongoni mwa wanawake maeneo ya Magarini na Rabai. Tusikilize makala hii iliyoandaliwa na waandishi wetu Samuel Karisa na Emmanuel Mwakori, tujuzwe kuhusu HPV.
Mara nyingi sisi huzungumzia hali ya hewa, mavuno, siasa na mustakabali wa watoto wetu. Lakini kuna mgeni anayetembea kimya kimya kwenye vijiji vyetu ambaye hatumtaji mara nyingi. Hatumwaliki, lakini anaingia bila hodi. Saratani ya mlango wa uzazi, yani cervical cancer. Wengi wetu tunajua kuhusu saratani ya mlango wa uzazi, lakini je, unajua kirusi kinachosababisha? Ungana nami Samuel Karisa kwenye makala Zimwi Lisilochoka. Saratani ya mlango wa uzazi ni saratani ya nne kwa ukubwa miongoni mwa wanawake duniani kote na kusababisha takriban visa vipya 660,000 na vifo 350,000 kila mwaka. Karibu asilimia 90 ya vifo hivyo hutokea katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati, ikiwa ni pamoja na vingi katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo ugonjwa huo unasalia kuwa mojawapo ya sababu kuu za vifo vya saratani miongoni mwa wanawake. Nchini Kenya, takriban wanawake 5845 hugunduliwa na 3600 hufa kila mwaka. Kulingana na tafiti za hivi karibuni za Chuo Kikuu cha Kenyatta, kaunti ya Kilifi imeonyesha kiwango kikubwa cha maambukizi ya virusi vya papiloma ya binadamu HRHPV yenye hatari kubwa kwa asilimia 48.7 miongoni mwa wanawake katika kaunti ndogo za Rabai na Magarini. Hiyo ni sawa na kusema nusu ya kina mama wetu wako hatarini. Lakini HPV ni nini na kwa nini inatutafuna kimya kimya? Ili kuelewa adui huyu, tulimtembelea daktari wa masuala ya wanawake Christine Mataza, ambaye pia ni msimamizi wa masuala ya chanjo gatuzi la Kilifi katika hospitali ya rufaa ya Kilifi.
HPV ni Human Papilloma Virus kwa kirefu chake. Sasa hivyo virusi vinaweza kuwa katika njia ya uzazi ya mwanamke kwa miaka mingi bila ugonjwa. Yaani kwa sababu tunasema mwanadamu kwa maumbile ya Mungu ana kinga mwilini. Sasa kinga yake ya mwili inaweza fanya vile virusi viende na visimtatize. Lakini kuna asilimia nyingine ambayo itapata ugonjwa ambao ni saratani ya mlango wa uzazi. Mara nyingi mwanamke si hatajua kirahisi, na wakati akijua basi huenda ugonjwa ushafika mbali. Na mara nyingi wakati huo sasa akianza kuona zile dalili huwa ule ugonjwa umefika mbali, na mara nyingi itakuwa sasa si rahisi kuwa sasa anaweza kutibika, maanake ugonjwa pengine hata umefika stage 4.
Kuna dhana mitaani kuwa huu ni ugonjwa wa uasherati. Daktari anajibu hilo.
Kwa sababu hivi virusi vinakaa kwa ngozi ya mwanaume, so kadri unavyoendelea kufanya ngono, kama yule mwanaume ako na hizo virusi kwa ngozi yake ya ume, si vitakupata wewe mama. Ndio maana tunasema risk factors, kufanya ngono mapema, kuanza ngono mapema. So ukianza ngono mapema, si utafanya ngono kwa sana. Ukianza ngono na miaka 10, si kitambo ufike miaka 50 utakomea.
Lakini kwa wengine elimu hii imekuja wakati tayari nyororo imeshafika shingoni. Kutana na Mama Naomi Kembi, mkazi wa Kilifi na shujaa aliyepambana na saratani hii.
Nilianza na matatizo ya kutokwa damu, Alafu nikaenda kwa wachunguzi hospitalini, nikachukua muda na mimi nikawa naumia kwa sababu ninadhoofika, naendelea kubleed karibu miezi 3. Sasa hapo ndio nikawa naonekana na madaktari wakubwa, lakini madaktari ni vile za kupewa painkillers ama ukapewa madawa ukastopu kwa siku 2-3, ukaambiwa nenda ukakae mwezi uje muone daktari fulani, atakuja, hayuko hapa, yuishi Mombasa. Sasa unapewa date kila mwezi, unapewa date, unaambiwa njoo muone daktari. Ndio nikachukuliwa kwenda Malindi, ni kwa daktari mkubwa ambaye ni rafiki yake ya mtoto wangu. Ndio akaenda kufanya uchunguzi zaidi na mimi. Ndio alipoenda kuniona akanikata nyama kwa sehemu za siri. Ndio hiyo nyama nikakaa kwa siku 3 kwenda kupimwa. Baada ya hapo majibu alipotoka ndio nikaambiwa kama nina saratani.
Watu wengi wanapambana nayo, lakini kwa baadhi inabaki ikibadilisha shingo ya uzazi polepole kwa miaka mingi. Msiba kote Afrika Mashariki na Kati, kuanzia mwambao wa Mombasa hadi vilima vya Rwanda, tunapoteza mama na dada zetu kwa sababu tunasubiri kwa muda mrefu sana.
Manake niliposafiri kwenda Nairobi, niliketi Nairobi mwaka, watu walikuwa wananitangaza wanasema huyu harudi. Kwanza ameenda kufanya nini huko? Kupeleka maiti huko, si angebaki tu huku huku. Lakini kwa vile familia ilisimama na mimi, nilihudumiwa, nashukuru, nikatoka mzima nikiwa hospitali. Lakini hospitali yenyewe ni pesa.
Hadithi yake ni hadithi ya maelfu kote barani Afrika, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia na Tanzania. Lakini si lazima iwe yako, kwani kuna suluhisho.
Kuwashauri na kuambia nendeni hospitali mkapimwe. Kama hivi pengine atakikana kwa mwaka pengine upimwe mara 2, na huwa kunatangazwa kuna siku ya kupimwa watu wa saratani ni bure. Na saa hii Kilifi twashukuru vifaa viko, madaktari wako. Sisi tuliteseka, tumeenda Nairobi, wengine wameenda Matanzania, wengine wameenda Kajiado huko. Si ni pesa hizi? Leo iko hapa hapa Kilifi, tena umesikia na wewe usije. Sasa itakuwa umefikiria nini?
Simulizi ya Naomi inanikumbusha kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Serikali imezindua kampeni kabambe ya kutoa chanjo ya HPV bure katika vituo vya afya vya umma. Sio Kilifi pekee, bali vijana kote mkoani Pwani, kote nchini Kenya na bara hili la Afrika wako kwenye mstari wa mbele wa hatari hii. Lakini suluhu ipo mlangoni pako, kama anavyosisitiza daktari.
Ukipimwa mapema, ukigundulika kwamba uko na hivyo virusi mapema, unatibika na utaishi maisha yako kama kawaida. Ikijulikana kuchelewa, mara nyingi ndio inakuwa sasa ni shida. Maanake kwa mfano ukijulikana umefika stage, kansa imefika stage 4, inakuwa ni sasa ni ngumu. Lakini ikijulikana mapema, kuna uwezekano wa kutibika na ukaishi maisha yako ya kawaida. Strategy nyingine sasa ambayo ndo ya njia ya rahisi kabisa ni kupitia chanjo. Sasa serikali yetu ya Kenya ilizindua chanjo ya HPV vaccine. So hii chanjo inaitwa HPV vaccine, Human Papilloma Virus Vaccine, ambayo tunapeana wasichana wetu, wasichana wa umri wa miaka 10, ili hao wasichana wakija wakifika umri wa kuja wa kufanya ngono na kuzaa huko wakiwa watu wazima, watakuwa tayari wamepata kinga miilini mwao dhidi ya huu ugonjwa saratani ya mlango wa kizazi. Na chanjo hii inalenga wasichana wote katika hii nchi yetu ya Kenya, tukiwa sisi Kilifi tuko ndani. So mimi nitasema gatuzi letu lote la Kilifi, wasichana wetu wote wa miaka 10 wapate hii chanjo. Chanjo hii iko salama. Chanjo hii inapeanwa kwa vituo vyetu vya afya. Chanjo hii tunaipeana tukienda outreach, na chanjo hii tunaipeana shule. Na sana kule shuleni ndo tunaenda, maanake wasichana wengi wako kule shuleni. So hii chanjo tunaipeana kule shuleni. Chanjo hii tunaipeana bila malipo katika zahanati zetu zote za serikali.
Usisubiri maumivu. Tembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe, iwe ni hospitali ya kaunti ndogo huko vijijini au mjini.
HPV inaweza kuwa ya kawaida, lakini saratani ya mlango wa uzazi inaweza kuzuilika. Kumbuka, kuzuia saratani kunaanza na taarifa sahihi na hatua unayochukua leo. Makala hii ya Zimwi Lisilochoka imeandaliwa nami Samuel Karisa pamoja na Emmanuel Makori.
Afrika, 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 tutapona.
Makala mazuri kutoka kwa Sifa FM Voi, ikiwa imefanywa nami Emmanuel Mokori pamoja na mwenzangu Samuel Akarisa. Mwenzangu Lina, tumefahamishwa kwamba virusi vya HPV vinaweza kukaa katika njia ya uzazi ya mwanamke kwa miaka mingi bila kumpa madhara yoyote.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Alafu pia wakatueleza kwamba bila kufanyiwa uchunguzi mtu hawezi jua ama kutambua kwamba ako na hivi virusi.
Ni kweli kabisa.
Ah, jamani.
Kwa hivyo jambo la busara ni mtu kutembelea vituo vya hospitali ama zahanati bila shaka kuweza kupimwa ili aweze kujua kama kweli ana virusi hivi ama hakuna.
Na wametufunza mengi. Nadhani msikilizaji pia anaendelea kusikiza na kujifunza mengi.
Bila shaka. Na sasa bila kupoteza muda basi tusikilize mazungumzo na mwandishi wetu Dennis Kemboi kutoka Hekima FM Nairobi, akizungumza na mtaalamu wa masuala ya kuzuia magonjwa au prevention of diseases katika kituo kisicho cha kiserikali cha Our Health is Our Greatest Asset jijini Nairobi, Daktari Mary Mukimba, akizungumzia juu ya mikakati iliyowekwa na serikali za mataifa ya bara Afrika na malengo ya WHO ya kufikia vigezo vya 90-70-90 ya kutoa chanjo kwa wasichana walio chini ya miaka 15. Tusikilize mazungumzo hayo.
Na unakaribishwa sana ndani ya kipindi cha TWR Africa Challenge.
Asante. Jina langu ni Mary Mukimba. Mary Mukimba ni muuguzi ambaye amefanya kazi na Wizara ya Afya kwa muda. Zaidi ya yote, napenda hii area ya prevention of diseases, kwa maana haya magonjwa kama tunaweza fanya mpango ama sisi wenyewe kibinafsi, we can minimize kutofanyika.
Asante sana. Je, mataifa katika Afrika ya Mashariki na ya Kati, je, yanafanya jambo la kutosha? Ni nini ambao wanaweza ku promise watu kuhusiana na swala hilo?
Mataifa nyingi za Afrika ama mengi ya Afrika wanajaribu kweli kuelimisha watu wao kuhusu hii HPV, that is human papilloma virus, which is the main cause ya cancer ya hiyo cervix. Kwa hivyo nitajibu kuwa wanajaribu, lakini shida ya sisi wa Afrika nitasema ni kuwa we need a lot of political
Goodwill.
what? Like political empowerment, political will, ndio tuwe wenye wanatuongoza basi wawe wako na hiyo haja ya kuelimisha binadamu na hata kupunguza hii makali ya HPV.
Ni nini ile ambayo mipango ile ambayo serikali ziko nazo za kuweza kuhakikisha kwamba hakuna tena ugonjwa wa HPV na ugonjwa wa cervical cancer?
Kiulimwengu WHO huwa ndio wanapeana guidelines definitely kwa ulimwengu mzima pamoja na watu kama CDC, but WHO is the lead, na wamepeana targets kadhaa kwa kila kikundi cha watu. Tukifuatilia hayo tunaita 90-70-90, in that wanatarajia kila nchi ijaribu kuscreen ama kuvaccinate wasichana walio chini ya miaka 15 na wascreen wa dada wa mama walio katika miaka ya 35 na pia kurudia akifika mwaka wa 45. Pia kama wamepatikana na hiyo HPV ikiwa katika hali wanaweza anza matibabu na Yeah, hizo data wamepeana. Ndio nikasema ni 90 70 90. 90 of the girls, 70% of the women between 30 and 35, and then now the completion of treatment is about 90. Yes.
Are the targets really realistic?
These targets are realistic. These targets are actually realistic if we make enough commitment that our leadership purposes to scale down and to involve the communities. That is, as far as huko homestead mashinani kabisa. Inawezekana, by the way, inawezekana. And then definitely they provide the resources, they empower the people like the health workers, etc. The community has to understand kuwa tukikumbatia hii chanzo ya HPV sana sana itasaidia kupunguza kutofanyika kwa hiyo kansa ya njia ya kuingia kwa nyumba ya uzazi ya mwanadada. Kwa maana katika nchi kama Rwanda waliachieve hii ya kuwa vaccination with HPV kwa muda wamekuwa hapo. Kenya pia tunaendelea vizuri, kwa maana pia tume scale up, tumeenda mpaka mashinani kuanzia mwaka uliopita tu, kuna uhifadhi kuna mchango walisaidia by WHO na wameeneza hiyo information mpaka mashinani. Kweli iko.
Nashukuru sana. How is the progress being measured?
How we measure in most of the times is based on the targets I've already tried to mention, because having WHO having given us that guide, every country has definitely bought it. And that's why tumesema at least 90% of the girls below 15 ni vizuri wawe wamepata hiyo chanjo ya HPV. Na nikasema hasa kwa maana imedhibitika majuzi kuwa msichana akipata hiyo dose moja tu huwa imetosha kupunguza kufanyika kwa cancer of the cervix. And then hawa wadada wenye wako after 35 years akipata hiyo chanjo ya kwanza kisha arudie mwaka wa 45, pia hiyo imefanyika, imepatikana kuwa inasaidia sana. Kwa hivyo hizi target zinawezekana kufanya.
Msichana mdogo mwenye umri tuseme miaka 14 ambaye ako mashinani kabisa anaweza akapata chanjo hii bila kuwa na wasiwasi wote ikiwa iko fresh?
Inawezekana, lakini sababu ya shortage of resources. Sometimes hakuna healthcare workers. Sometimes pia pengine hiyo information haijafikia huyo msichana na wazazi. Wajua lazima baba mama wawe washashika. But it is doable. Yes, it is doable. We've all we did, we participated in it. Yeah, I would say the only problem ni your limited resources, including like now the healthcare workers are not adequate, the information has not reached the ground. Yes.
Pia wale ambao hawako shuleni watasaidika?
Au wenye wametoka shuleni hasa kabla kama hawajafika hiyo miaka 15 yenye tulikuwa tumetamka, tuseme alipata akiwa shuleni, hakupata basi, na kwa huku nje, wakati mwingine Wizara ya Afya huzunguka kwa hizo mikutano ya hadhara, hata saa ingine kwenda kwa michezo kama michezo penye watu wamekusanyika na wanawaelimisha na saa ingine hata wanawapatia.
Mikutano ya hadhara.
Kwa maana mtu akielimisha hata kama hawajabeba mara moja pale, anaambiwa kituo cha afya kilichoko karibu na anaweza kuchukua. Kwa maana watu kama wa CLN, CRN walitumia hiyo broad campaign wanaita hivyo, na wameweza kufikia watu wengi sana hao wenye wametoka shuleni I mean the school dropout, yes. Yes.
Shukran sana.
Asante.
Kuna wale wakimbizi, kuna wale ambao wako katika maeneo ambayo yanakumbwa na vita ya mara kwa mara. Je, katika mpango huu wa chanjo ya HPV, pia hawa wanakuwa wanahesabika ama inakuwa namna gani?
Nchi nyingi zenye kama Kenya na tuseme Uganda, kwa maana hao ndio nafahamu kiasi, wamekuwa wakiwapatia chanjo ya HPV, hata kama ni hao wakimbizi, kwa maana zile tu chanjo zinapewa mtoto mzaliwa, ndizo tu zina, yani ziko kwa the same box. Wakati wameenda kuwapatia hao watoto wenye wako kwa hiyo kambi kama Kakuma na Uganda Bidibidi, wanawapatia pia. Yes.
Njia ya uzazi na pia ugonjwa wa HPV. Pia kunao hizo challenges ama ile changamoto ikiweza kuunganishwa na hizo mauongo ambao watu wameweza kuamini kama ni ukweli. Ni ipi ambayo inakuwa inaweza kuguzia mambo haya ama katika nyanja hii?
Watu wengi hufikiria HPV inashika watu tu wenye pengine wanafanya ngono na watu wengi, lakini to clarify, ni vizuri tujue kuwa mtu yeyote ambaye ako sexually active aweza pata HPV hata kama hafanyi ngono na watu wengi. Pia ingine tunaweza sema, watu wengi husema, oh, akipata HPV na bora hajasikia kuwa mwili unauma ama yako na shida kwa mwili, sio lazima awe na HPV. HPV mtu anaweza kuwa nayo na akose kujua, be it mwanamume hata mwanamke. Ingine ni kama watu wengi hufikiria ama hutamka hayo maongo, naziita ni maongo kwa maana si ukweli, kuwa mtu akipata chanjo hiyo ya HPV vaccine ataanza kufanya ngono. Tumeona wengi sana wasichana ambao walipata lakini hawajaanza hizo kufanya ngono mapema. Na meaning sio lazima mtu akuwe promiscuous, I mean aanze sex. Ingine ni kuwa watu wengi husema kama ameoleka basi hawezi pata HPV, lakini ukweli ni kuwa aweza.
Sisi kama wanaume tuna kuwa tunahusika kivipi katika jambo hili ama swala hili?
For the men, ningependa kutamka kuwa kama tunaweza elimisha vile tu tumesema, tujaribu sana kufikia community kule chini, na community kumaanisha ni huyo baba, huyo ama huyo mwanaume, the boys themselves and the rest of the family members. If the man buy an idea, sana sana wataibeba kwa uzito, kwa maana ataelewa kuwa yeye sana sana ndiye atabeba HPV na atapelekea mke wake. Hivyo ni kumaanisha watu, yes, tukiwaelimisha, tuwaelimishe kila mmoja, wanaume, wanadada, wanawake.
Wavulana wanakuanga wanapewa chanjo?
Yes, kuna idea zingine tunawapatia, wanapewa. Yes, kuna idea zingine wanapewa, lakini sana sana hawafiki kwa kituo cha afya. Hiyo ni kumaanisha ni hiyo tu community involvement, kwa maana kweli kabisa kama kameelimishwa, kuna vile ataelewa kuwa itamsaidia yeye mwenyewe kutopata. Tuki involve, nitatamka tu vile nilianza kutamka, community yote tuwa involve, tuwaombe wafanye participation in our health, waelewe umuhimu particularly wa HPV as a suluhisho la kupunguza, na hao ni watu wote. Inaweza kuwa ni watu wa, if it is Christians, the Christian whatever faith, let me call them faith-based organization, including Muslim, mosque, imams, whoever, including even the chief, by the way, and the, what are they called? Those Village elders as well as the Nyumba Kumi readers.
Village elders.
It's everybody understands and buys this idea. Yes, because prevention will always be cheaper than cure. Somebody has said somewhere, though it's not very documented, he said, we can spend a million to do prevention and we shall be saving more than 26 million, which could have been used to do the treatment. So ningeomba tu tunaweza fanya prevention by currently with the use of the HPV vaccine.
Prevention.
Because for sure, like I've said a moment before, prevention is always cheaper than the treatment.
Prevention is cheaper than treatment.
It is cheaper.
Thank you very much.
Afrika, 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 tutapona.
Naam, bila shaka ni saa 2 dakika ni 37 huko ndani ya kipindi Africa Challenge, kipindi cha Trans World Radio Kenya. Na kama nilivyokuahidi pale kwanza ama pale awali, tulikuambia kwamba tuko na wageni ndani ya studio na tumesikia mengi kutoka makala hayo. Je, mikakati ipi serikali zimeweka, mambo gani ambayo yamefanywa, je, HPV ni nini na masuala kama yale. Na bila shaka ni fursa nzuri kabisa tuweze kuwapatia wataalamu wetu ndani ya studio nafasi au fursa ya kuweza kuzungumzia swala hili, yale ambao wamesikia kutoka kwa makala ya kwanza katika makala ya pili. Alafu bila shaka pia mchango wako msikilizaji tutakuwa tunausubiri. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Uko na maswali kwa wataalam hapa ndani ya studio, basi bila shaka muda ni wako uweze kufanya hivyo. Na bila shaka nitakuwa nawakaribisha hapa wageni wetu ndani ya studio. Ni wataalamu wa magonjwa ya saratani kutoka hospitali ya rufaa ya daraja la 4 ya Moi, kaunti ya Taita Taveta, na tuko na Fibiana Mwamburi, oncology nurse, pamoja na Jennifer, oncology nurse ambaye pia ni mwanachama katika muungano wa wauguzi nchini Kenya na msaidizi wa kituo cha saratani cha hospitali ya rufaa ya Moi, na wataelezea kuhusu HPV na kujibu maswali kuhusiana na HPV alafu na saratani kwa ujumla. Karibuni sana katika studio zetu siku ya leo.
Asante.
Ya, sijui tunaanza na nani, uanze kufanya introduction ya kwako alafu tusonge mbele. Karibuni sana.
Asante.
Yes.
Kwa majina vile umesema, naitwa Jennifer Ngima, natoka kituo cha rufaa cha Moi,
Naam.
wilaya kaunti ya Taita Taveta.
Ndio.
Nami nafanya huko Cancer Center. Nami pia ni mdogo wa katika kituo hiyo department, ni mdogo wa mwenzangu Drusilla.
Aha. Ndio.
Na pia katika county mimi ni treasurer wa NANAC, that is shirika association ya nurses Taita Taveta.
Naam. All right.
Yes.
Okay.
Yeah.
Karibu sana. Na mwenzangu upande wa kulia?
Kwa majina ni Fibiana Mwamburi.
Ndio.
Mi ni muuguzi katika kituo cha Cancer Center Voi.
Ndio.
Yes.
Tumesikia mengi kuhusu ama kutoka kwa wataalamu hapo awali. Tumesikia makala mbili hapo kutoka hapa Voi na bila shaka ingine kutoka Nairobi. Sijui mna mtazamo upi ama mna maoni yapi kusema kuhusiana na makala hayo ambayo tumeyasikiliza hapo kimbele?
Kulingana na kenye tumesikia yote, makala yote mawili wameongea the right thing concerning cancer and HPV, na ni ukweli HPV iko na kuna myths yenye inazunguka HPV sana, na tutasema tunaelimisha community wa understand ya kwamba chanjo iko safe for vaccination for our young girls, na pia mwenye amesema prevention ni kabisa ni ukweli, prevention is better than cure.
Ndio. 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 Yaani kwa ufupi, wazazi wasiogope kupeleka watoto wao kupata hii chanjo, maana wengine wanasema oh, msichana hatakuwa na uwezo wa kuzaa hapo baadaye na masuala kama yale. Inakuwa namna hiyo.
Wazazi wengi wanakataza watoto wao wasipate chanjo wakikuwa na hizo dhana ati mtoto wangu akipewa chanjo ndio nimempea ruhusa ya kuzunguka, ndio nimempea ruhusa ya kufanya vitu zingine, lakini si ukweli.
Ndio.
Ukimpea mtoto wako chanjo umemwepusha ugonjwa miaka ya baadaye. Pia umemsaidia huyo mtoto kupata knowledge ya kwamba kuna kitu inaitwa HPV na iko hapa na jinsi atakavyojichunga kutoka kwa Miaka yake midogo akiendelea uzeeni, so atakuanga anajua mapema. So wazazi wasiwakataze watoto, the vaccine is safe. Yeah.
Jennifer, sijui wewe uko na mchango gani kuhusiana na jambo hilo ama HPV kwa ujumla?
Ya kulingana na mwenzetu aliyezungumza, kweli ni ukweli chanjo iko, na chanjo hiyo ina target watoto school going children, ambapo ni kuanzia miaka 9 hadi 14, ambapo national target ni kwamba inatakikana mtoto akifika miaka 15 anatakikana akuwe amepata hiyo chanjo.
Ndio.
Ambapo hiyo chanjo, hiyo target ni kwamba tuna target hiyo age ni kwa sababu haijafika, it is not sexually active.
Ndio. Active.
Yeah. Kwa hivyo zaidi hapa Taita Taveta tuna target school going children, ambapo sasa tunaenda kwa mashule na tunapeana hiyo chanjo. Ndio.
Na mnafikiria labda kumefanywa hamasa ya kutosha kuhusiana na HPV? Labda watu wanaelewa HPV ni nini kule mpaka mashinani? Maana kuna sehemu hazifikiki kwa sababu ya changamoto za kimitandao, changamoto za barabara na masuala kama yale.
Ndio, kuna hizo changamoto, lakini Wizara ya Afya hapa Taita Taveta tunajitahidi sana ili kuwafikia hapo mashinani.
Ndio.
Kama kuna hizo camps tunafanya za health, ambapo tunaenda na chanjo hapo mashinani na tunapeana hiyo HPV.
Ndio.
Ndio.
Okay. Na bila shaka msikilizaji, unayo fursa ya kuweza kuzungumza nasi wakati kama huu. Bila shaka ukaweze kuleta maoni yako, mtazamo wako. Vile vile unayo maswali kwa wachanganuzi ndani ya studio. Bila shaka ni wataalam waliobobea katika maswala ya saratani, na bila shaka watakuwa wanaweza kujibu swali lako moja kwa moja kutoka ndani ya studio. Nasikiliza Africa Challenge, kipindi cha Transworld Radio Kenya.
Yes, ukiwa na mimi hapa Emmanuel Mokori.
Nami naitwa Lina Mwamachi.
Nambari zetu ni zile zile za 0113 7 0113770266. Mwenzangu, naona kuna mtu hapa, Pascal.
Kamanda.
Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna sauti nyingine uko nayo hapo. Nilipesa kitambo nitamani. Si ni Lina huyo?
Ni Lina Mwamachi.
Lina.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Apewe sifa Mwokozi.
Kupoteana nako.
Karibu sana.
Asante.
Yes.
Wataalamu wapo nawapongeza. Hiyo hamasa ni nzuri. Na ujue kitu ambacho natakana sasa, hata hii Sifa sasa iwe mobile. Nyinyi pamoja na hao wataalamu mwende location hadi location, kama ni primary school mnazunganisha pamoja hivyo hivyo hivyo, yani itakuwa ni hamasa kuliko kaa kwa studio. Yani watoto wazazi wajue kwamba wataalamu wanakuja kwa mashule nini, wanahamasisha watoto hivi, inakuwa ni ujue ile zana ndo itaondoka, itikadi zingine ambazo zilikuwa nini zitaondoka, kwa sababu watu watakuwa mobile kila wakati. Kwa hivyo wataalamu muwe mobile na mtafute gari mpeleka wataalamu wa studio hao kina Kamanda na Lina waende wahamasishe redio na pia ninyi wao wajulikane kwa watu wananchi. Barikieni sana, kipindi kiendelee.
Barikiwa. Barikiwa sana Pascal.
Bye.
All right.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Pascal Wajora kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Naam.
Wewe mahali kokote unaongea na sisi, unazungumza na sisi. Hii ni Africa Challenge, na nambari ya kutuma ujumbe mfupi unaweza tutumia kwa 0113719439 ama utupigie simu kwa nambari 0113770266 na tunasema hashtag Cancer Realities.
Ni Cancer Realities.
Kule kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram unatupata @SifaFMKenya, kule kwenye TikTok unatupata Sifa FM Kenya, LinkedIn unatupata @SifaFMKenya, YouTube @SifaFMKenya ambapo tuko live, na nambari zetu za kupiga simu tushakupatia kwa njia iliyo safi tena zaidi. Sifa, hello.
Hello Sifa.
Yes.
Yes. Hello Sifa.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana, karibu sana.
Nawapata loud and clear.
Ndio.
Nimemsikia Lina hapo. Napongeza kipindi.
Asante.
Sasa walete nini elimu mashinani, maana mashinani watu wengi huwa wanapuuza.
Uko sehemu gani?
Zongwani, Zongwani.
Zongwani.
Holiness, unikumbuki Lina?
All right. Sawa Holiness.
Ah, ni sawa, ni kitambo.
Bila shaka wamesikia ujumbe wa kwako.
Shukrani sana tena zaidi Holiness pale bali kokote uliko, ukiwa ni Lamu, ukiwa ni Kajiado, ukiwa Taita Taveta, ukiwa Kwale, ukiwa Kilifi, ukiwa maeneo ya Kakuma, ukiwa maeneo ya Nairobi, pembe zote, ukiwa Marsabit, ukiwa Garissa, pembe zote za Kenya, hata nje ya Kenya tunafika jamani.
Yaani ni ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima.
Naam.
Unatupata pale na mambo yanakuwa ni mazuri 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 tena zaidi, inakuwa ni mazuri tena zaidi. Mwenzangu Lina, sijui una lipi la kuongeza?
Naam. Nafikiri swala kubwa kabisa ni kwamba hamasa. Naona ni jambo ambalo linazidi kuzingatiwa sana, maana ukiangalia kuna vigezo vingi ambavyo vinasababisha kwamba watu hawawezi kufika kule mashinani. Ziko zile sehemu ziko very interior, barabara mbaya, hakuna mawasiliano mazuri. So nafikiri wataalam ndani ya studio wamepata kulisikia hili na bila shaka ni jambo watakuwa wanalitilia maanani.
Tena sana.
Ndio.
Endelea kufuatilia mazungumzo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii. Narudia tena kupitia mitandao yetu ya kijamii yote yote tena zaidi pale. Pale nimekuambia kwenye Instagram unatupata @SifaFM Kenya. Kwenye Instagram pale unatupata @SifaFM Kenya. Pale kwenye TikTok @SifaFM Kenya, LinkedIn @SifaFM Kenya, YouTube tuko live @SifaFM Kenya. Pale unatupata kwa njia iliyo nzuri, njia iliyo safi, njia iliyo murwa tena zaidi.
Bila shaka. Na labda moja kwa moja bila kupoteza muda, nilipata fursa ya kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na mtaalamu wa wagonjwa wa saratani kutoka shirika la Alpha My Africa, taifa jirani la Uganda, akieleza kuhusu HPV na manufaa yake, changamoto zinazozingira chanjo ya HPV na vile vile suluhisho za kuhakikisha chanjo hii inapeanwa kwa wingi kwa wasichana walio chini ya miaka 15. Na labda tusikilize mazungumzo haya kwa haraka upesi.
Kindly introduce yourself and tell us about yourself. Which country are you from and what do you do?
My name is Nantaba Rebecca Chisitu, and I am a palliative care specialist from Alpha My Africa in Uganda.
Thank you. What do you understand by the term HPV? What does it really mean in general?
Someone may want to know, why are we talking about the human papillomavirus now? So the human papillomavirus is associated with a number of cancers in the human body. The commonest is cervical cancer, which is associated with HPV 16 and HPV 18. Those are strains of the virus that are associated with the cancer. Let's say the WHO report will show you around 350,000 mortalities in the low and middle income countries. That is mostly where we are, East Africa. And all these deaths are associated with something that is preventable. So you see so many of our governments, like for example, here in Uganda, they are pushing for prevention of this preventable virus because, if you can limit the incidences of the transmission of the virus, it means that we can actually prevent cervical cancer.
Thank you so much. Thank you so much. Maybe you could share a little about the challenges affecting the HPV uptake and everything that concerns HPV in your country, Uganda.
Some of the challenges that are facing the HPV vaccination, or I should say how Africa is implementing this, include things like limited access to screening services and also treatment services, whereby you may find that there is a health facility somewhere and they're offering these services, but probably the people in the rural areas and the hard to reach areas cannot travel from where they are to get here because of the quality of road networks that we have and the cost therein. But then you may find that most of the health facilities that we have, they don't meet the standards. So that is going to be a limitation. Or sometimes there is a facility, it meets the standard, but the human resources in place do not know what to do or how to do it. We still have a financial sustainability problem, given that most of the programs that are supporting HPV vaccination and the screening to a smaller state, but mostly HPV vaccination, they are foreign programs, like they are foreign funded programs. If anything happens to the donors or in the donor countries, how the drug is being given or even how it is accessed here in Africa is going to be affected automatically. But if only our governments could find a more sustainable way of keeping this running, then we know that despite whatever happens, we are going to keep increasing the coverage of vaccination. Yeah, so people don't know that there exists a vaccine. Even those that know that there is a vaccine are having miscommunications in the communities about how the vaccines work, what is going to do, what it's causing you get. So you reach a community and you hear people saying that, if you do get that vaccine, it means you're going to maybe your child won't produce, things like that. A lot of myths that are surrounding it.
Thank you. What do you think are the possible solutions into eliminating cancer in general, starting from cancer of the cervix and any other cancer that is really becoming a threat to the people globally?
So some of the possible solutions to increase the coverage of HPV vaccination, can think of integrating the HPV vaccination into other services that are given or targeting the girls 9 to 14, like for example, school health programs, including it into the routines of the adolescent clinics, because you know that age band is going to come there. So we can also talk about a more equity-driven implementation. So when I look at how the settings of the communities are, HPV vaccination is normally done in schools. But then there is another group of girls, like for example, the out-of-school girls. These girls have a high incidence of early sexual engagement. And then there is also nomadic girls. Looking at those girls who are here in humanitarian centers, I think that is also a good catch that we could think of for a more equity-driven implementation. So we can also talk about community engagement, like things like engaging local leaders, making sure that there is peer-to-peer support so that we can have like peers promoting vaccinations among other peers, also to address the myths and misconceptions plus the misinformation surrounding the vaccination. Then we can also talk about figuring out a more sustainable funding model, finding a way that we are not funder dependent. I think that would help. So thank you very much.
Thank you, Nantaba, for making time to join us in our Africa Challenge program.
Tumefahamu mengi, tumesikia mengi kutoka kwa mazungumzo hayo Lina uliokuwa nayo, na bado tunasema ni hashtag Cancer Realities.
Cancer Realities. Naam.
Na sasa tunaenda kusikiliza kutoka kwa experts wetu, labda wamesikia nini kutokana na mambo haya, na labda ni changamoto gani ambazo labda wamesikia watu wako nazo kule nje, na labda wito wao utakuwa ni gani kwa watu wanaosikiliza, si watu tu wa Taita Taveta, si watu tu wa Marsabit, si watu tu wa Garissa, si watu tu wa Kakuma, si watu tu wa Kajiado, si watu tu wa Kenya, bali tumesikia kama huyu tumemsikia ni kutoka Uganda.
Ndiyo. Ndiyo. Ndio.
Je, hili swala zima la HPV labda analionaje ama analizungumzia vipi? Analionaje ama analizungumzia vipi?
Naam. Karibuni sana Jennifer, Fibiana. Tumesikia challenges ambazo ziko katika taifa jirani tu hapa si mbali la Uganda, na vile vile hapa Kenya. Kwetu kuko vipi?
Challenges tulizozisikia kwa wenzetu jirani Naona ni kama zinafanana, zinawiana, kwa sababu pia yetu hapa zaidi ni uhamasisho.
Ndio. Ndio.
Kama wenye wameleta, wamezungumza hapa kwa redio, wamesema ya kwamba hakuna hamasisho la kutosha, na sisi kama wauguzi na watu wa health wa ujumla tumeshika hilo na tutaendelea na hamasisho kuhusu hiyo chanjo ya HPV kwa watoto. Alafu pia kunayo hiyo changamoto pia ya imani zisizo za ukweli.
Ndio.
Kunao wanaosema ya kwamba mtoto akipewa chanjo atakuwa haizi pata mtoto. Na wengine wanasema atagonjeka sana mtoto akipewa hiyo chanjo ya HPV. Na hata kunayo pia cultural and religion. Cultural and religion that is, kunazo makanisa ambazo haziruhusu chanjo ama haziruhusu matibabu.
Watu kupewa chanjo.
Hiyo ni changamoto pia hapa kwetu kwa hii county.
Ndio.
Alafu pia kunayo changamoto nyingine tunaipata wakati watu wa health wanapopeleka chanjo huko mashuleni. Kunao wazazi wanakataa kutoa consent.
Ndio.
Ambapo hawa watoto wanatakana wapewe consent na wazazi kwanza.
Yes. Yes.
Kwa sababu wako under 18.
18. Yes.
Yeah. Pia hiyo kuenda, kuna barabara zenye ziko mbaya, huwezi fikia hao. Lakini tunajitahidi sisi kama wana health wa hapa Taita Taveta, tunajitahidi jinsi tuwezavyo tuweze kuwafikia. Yeah, yeah.
Okay. Mnafikiri lipi linaweza kufanywa zaidi? Maybe tuweze kumalizana na swala hili la saratani kwa ujumla, haswa tukizingatia hamasa. Labda mnasema nini?
Kulingana na mimi, ndio tung'ang'ane kupunguza mzigo wa saratani.
Ndio.
Kwanza, watu wanafaa wafahamu ya kwamba ugonjwa iko ya saratani.
Ndio.
Ukishakubali hilo liko, then unaanza kujichunga. Kujichunga ni muhimu sana, na ni mbinu moja ya kujichunga na saratani ya mlango wa kizazi ni kupewa chanjo.
Ndio.
So kwa saizi tunapeana wasichana kati ya miaka 9 mpaka 14.
Ndio.
Na kwa hivyo mzazi mwenye ako na mtoto msichana ahakikishe mtoto wake ameshapata chanjo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Pili, naendea huyo msichana mwenyewe awe anajua ndio umepewa chanjo, but haimaanishi ati hautapata kansa baadaye kama hutajichunga.
Ndio.
Umepewa kinga, so unafaa upee nguvu hiyo kinga kwa kujichunga na mambo ya mapenzi mapema, kukua na watu wengi.
Kujichunga.
So akijua hivyo mapema, anaanza kupunguza chances zake za kupata kansa baadaye.
Ndio.
Lingine ni kwamba wasichana wetu wanafaa wajue, na si wasichana peke yake, hata vijana, HPV iko sana sana ni normal kwa mwanamme.
Ndio.
Kwa hivyo ikikuja kwa mwanamke ndio inaleta shida.
Aha.
So hawa wasichana wetu at this age ya 9 years mpaka 14, wengine wameingia college na university. Hii time rate ya relationship iko very high. Na una bounce kutoka one guy to another. Unajaribu hii relationship nyingine na nyingine na nyingine.
Yes, ndio.
So unaongeza rate yako ya kupata cervical cancer. Manake HPV yenye ni normal flora, yes, but yenye fulani yako nayo si yenye fulani yako nayo.
Ndio.
So tukipunguza hiyo rate ya hizi relationship za mapema, na akikumbuka kwanza hii miaka kati ya miaka 9 mpaka hiyo miaka 14, ungo lake kama mwanamke halijakomaa, bado ana grow.
Ndio.
So amejiexpose kwa virus, amejiexpose kwa activity yenye at his age mwili yake haikuwa inafaa kuwa inafanya.
Ndio.
So anaongeza chances zake, but angeweza kutulia, turudi kama zile enzi za kitambo zenye tulikuwa tunaambiwa watu abstain mpaka siku ya harusi. Inaweza kuwa vizuri labda, but bado tuna hapa mapema tukiwa shule, primary, high school, university, tunaweza punguza Rate ya cervical cancer, because currently tunaona as young as 21 years amekuja na cervical cancer stage 4, which kama hizo viini zinakaa kwa mwili tuseme miaka 10, then inaonyesha huyu mtoto alipata kuwa exposed mapema.
Ndio. Ndio.
So inaonyesha tayari alianza hizi tendo za ndoa mapema sana. So angekuwa hajaanza akakuja kuanza 21, si eti ukianza 21 eti chances zako zitakuwa hautapata, but at least mwili yako imekomaa kiasi. Yes.
Na je, labda kuuliza swali tu, labda unapata kwamba umesema kwamba mtu inakaa kwake sana kwa miaka mingi, na nilipokuwa kule Kilifi tukawa tunaambiwa na walikuwa wawili ambao wamewahi patwa na HPV. Mmoja akawa anasema kwamba yeye hakuwa na dalili zozote. Yeye alikuwa tu siku moja tu akaenda, siku moja tu akaona watu wanasema kwamba wanahamasisha watu, na akaenda akapimwa akapatikana ako nayo, na hivyo ndio alianza matibabu. Mwingine naye akasema alianza tu anaumwa na mguu. Baada ya kuumwa na mguu, mguu hauponi, magoti hayaponi, ndo akaenda kwanza akaambiwa umechunguzwa kizazi, ndo akaenda akachunguzwa akajulikana. Je, nini inafanya kwamba kwa wengine kuna dalili na kwa wengine labda hakuna dalili?
Okay, tukifika kwa saratani tunasema watu wengi wanadhania kukuwa na saratani lazima ukuwe na maumivu. Si kawaida. Si lazima kukuwe na maumivu, inaweza kuwa ama isikue. Kwanza ukipata chembe chembe za HPV zinaishi kwa mwanamke kwa muda. Tunasema around 10 years before dalili zianze kuonekana. Na kila mwanamke mwenye ako sexually active anapata HPV, lakini mwili yake iko na immunity enough ya kufight. So ukikuwa exposed to type 16 and 18 ndio chances zako za kupata cancer zinaongezeka.
Inaongezeka.
So hawa wenye hawakuwa na dalili, labda alikuwa exposed mara ya kwanza ikapona, mara ya pili, so then at last ikapatikana na inamea polepole. So by the time inatoa signs ati unaanza kubleed, unaanza kukuwa na discharge kila wakati, maumivu, hiyo ugonjwa imeenea. But mwanzo mwanzo kabisa cervical cancer sana haina dalili. Yeah.
Okay. Tuchukue simu moja hapa. Hello, Sifa FM.
Hello, Sifa.
Yes.
Watangazaji na wataalamu. Wataalamu niko kwenu. Naomba ni Pascal Wajoro huyo. Naomba muingie katika utafiti mkali sana. Yaani ikiwezekana kama ni vyakula tueleze vyakula gani tule pasipo kwenda kwa matibabu kuhusiana na ugonjwa. Nadhani hiyo kitu kiingia ndani sana. Yaani hata kama ni mtu ataambiwa hata ale mavi apone atakula. Asante, barikiwe.
Shukran sana Pascal.
Asante sana. Huyo ni Pascal Wajora hapa kwenye ujumbe mfupi. Anasema Elizabeth kutoka Mpeketoni, anasema anatupata vizuri. Anauliza swali langu ni kwa mfano hiyo chanjo ulizichanjwa ukisikia zaletwa mahali waweza chanjwa tena ama hiyo moja tosha? Huyu ni Elizabeth kutoka kaunti ya Lamu kule Mpeketoni. Swali hili ni kwenu nyinyi wageni wetu jamani.
Kujibu hilo swali, kama mtu alikuwa amepewa hiyo chanjo hatarudia tena. Hata akisikia hatakikani arudie kwa sababu ashapata hiyo protection. Yes. Mwanzo ilikuwa watoto walikuwa wanapewa kwa two doses, Lakini sahi ni dozi moja tu watu wanapewa.
Okay.
Na itapea protection.
Okay.
Yes.
Na je, inakuwa ni ile moja ambayo serikali ilikuwa imetoa kwamba watoto wote wenye chini ya umri wa wakifika miaka 10 wanapewa, na ile ambayo baada ya COVID pale ikawa kwamba kuna klasi ilirukwa ndio bana mkafanya miaka 10 mpaka 14. Ni hiyo moja tu ambayo unasema kwamba ikipigwa moja hiyo ni basi?
Ndio, vile nasema hapo mwanzoni ilikuwa ni dozi mbili. Moja inapewa siku ya kwanza, that is 0 day, ambapo una repeat after 6 months.
Yes.
Lakini sahi Imebadilika, ni dozi moja tu mtu anapewa na inasaidia.
Just one dose. Ndio. All right.
Ndio.
Asante sana. Hapa naona kwenye ujumbe mfupi anasema hello Sifa, mimi napongeza sana kipindi na mafundisho ni mazuri. Hajasema huyu anatoka maeneo gani, mwenzangu Lina.
Naam, bila shaka tumefahamu mengi kuhusu virusi vya HPV. Labda kwa haraka upesi ni wataalam tupatie muda mweze kusema neno la mwisho kila mmoja tukiwa tunafunganya tutoke studio, maana kuna mengine pia kuendelea katika studio hii. Labda maneno yenu ya mwisho kuhusu swala hili zima la saratani HPV.
Okay. Kulingana na nami, saratani iko kwanza ya njia ya kizazi, na the World Health Organization wanasema to eradicate. So kuonyesha hii ni kitu tunaweza ng'ang'ana tushuke to less than 4 people in 1000. So watu wajitokeze, waangaliwe, wachunguzwe na watoto wapewe chanjo.
Ndio.
Na tukiangalia kwa hiyo mahali pa kuchunguza, wananchi wa Taita Taveta tunawaalika kwa zoezi la bure la kuscreen kuanzia leo mpaka Friday.
Ndio.
Ukienda Taveta Hospital utalipata, ukikuja Moi Mwatate utalipata. Kwa hivyo karibuni, na pia tutaweza kutest HPV. Tutatumia HPV testing kit, tukitaka tutaweza tumia pia via. Kwa hivyo watu wajitokeleze, wakuje tuwapime, ujue hali yako mapema.
All right.
Na kupimwa haimaanishi utapata. Unaweza pimwa, ukiendelea mbele unajichunga. Usipimwe alafu useme uko sawa uende kufanya vitu zingine.
Naam.
So unajua hali yako alafu unaanza kuchunga hali yako.
Okay.
Asante.
Thank you so much. Na Jennifer, una maoni gani yako ya mwisho?
Nachukua hii fursa kuhamasisha zaidi community kuhusu hiyo vaccination ya watoto.
Ndio. Yes.
Ni muhimu sana mtoto kuanzia miaka 9 hadi 14 apate hiyo chanjo. Na pia ni muhimu sana kupimwa, kuwa na kufanyiwa screening. Watu wakuwe community kuwe na mazoea ya kufanyiwa screening. Kwa sababu kuna muhimu ikipatikana kansa ikipatikana mapema at early stage, let's say at first and second stage, kudhibiti hiyo ugonjwa inakuwa ni rahisi kuliko ikifika ikianza kusambaa.
Mara kwa mara. Ndio.
Alafu pia hamasisho langu ni kwamba hata wale wenye wamepatikana na huo ugonjwa, wengi huwa wanakuwa na stigmatization. Kuna kuwa na ile wanaogopa, wanaona kwa nini mimi, wengi wanaonanga labda kansa ni kifo.
Yes.
Si kifo. I like to encourage them ya kwamba wakiwa chini yetu kama wauguzi wenye hiyo specialty ya kansa na hata madaktari, tunawasaidia na wengi huwa anakuwa na good results. Yeah.
Okay. Shukran sana, asanteni sana kwa kutenga muda wenu kuja katika studio zetu siku ya leo katika kipindi cha Africa Challenge, kipindi cha Transworld Radio. Na tumefahamu mengi kuhusu virusi vya HPV. Tumefahamu kuwa wanaume hubeba virusi hivi kwenye ngozi zao, hivyo wasichana na wanawake wanapojihusisha na ngono basi na wapenzi wengi hubeba virusi hivyo, mwisho wake husababisha saratani haswa ya mlango wa uzazi.
Mwenzangu Lina, tunafahamu kuwa maadhimisho ya HPV ambayo hufanyika kila mwaka yashapita ya mwaka huu ambayo inakuwaga ni tarehe 4 mwezi wa pili, na huwa sio ni maadhimisho tu ya kufahamisha jamii, bali huwa yanaangazia masuala ya uzazi na hatua zinazochukuliwa, kwa sababu saratani ya mlango wa uzazi na nyingine zote ni kwamba zinaweza kuzuilika, na juhudi za kuizuia zinastahili kujuzwa kwa kila msichana na kila mwanamke na kila mmoja kwa jamii, sio tu hapa Kenya bali pia ulimwengu mzima.
Naam. Ndio. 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 Bila shaka. Kweli kabisa. Na mbali na hayo basi tunahitimisha kipindi chetu siku ya leo ikiwa saa 3 dakika ni 10. Juma lijalo tutakuwa tunaangazia kwa upana kabisa swala la chakula na usalama wa chakula, tukimulika mikakati inayofanywa na mataifa mbalimbali ya Afrika katika kulikabili baa la njaa. Je, kuna matumaini ya kulimaliza njaa au kumaliza njaa? Je, chakula kiko cha kutosha? Mikakati ipi inatumika kukabili njaa na hali ikoje karibu nawe? Ni maswala tutakuwa tunayavulia njuga juma lijalo. Hivyo basi usikose kusikiliza kipindi Africa Challenge, kipindi cha Transworld Radio Kenya kupitia Sifa FM kila Jumatano saa 2 hadi saa 3 asubuhi kupitia Sifa FM Radio.
Nakumbuka kujiunga na mazungumzo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii pale. Nakuambia kwamba kwenye Instagram ndo tupata @SifaFMKenya, kwenye TikTok ni @SifaFMKenya, LinkedIn @SifaFMKenya, YouTube tuko live pale @SifaFMKenya. Ukienda unatupata, unatuona tukiwa live hapa studio kabisa. Na tunasema vipi?
Hashtag Cancer Realities.
Hashtag Cancer Realities.
Na bila shaka tumeelimika na tunakujuza kwa pamoja tukiimarisha Afrika ya leo. Hadi juma lijalo. Asante sana kwa kutenga muda wako. Mimi naitwa Lina Mwamachi.
Na mimi naitwa Emmanuel Mwakuri.